Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sista Luciana Kesi, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi maisha yangu yote, mbele ya ndugu zangu mlioko hapa. Ninaweka mikononi mwako Mama Mkuu, Sista Euphrasia Mhila, nadhiri yangu ya maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa mujibu wa katiba ya Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote ninajitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu na kanisa.
Mimi Sista Stella Kinuku, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi maisha yangu yote. Mbele ya ndugu zangu mlioko hapa, ninaweka mikononi mwako Mama Mkuu, Sista Euphrasia Mhila, nadhiri yangu ya maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa mujibu wa katiba ya Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote ninajitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu na kanisa.
Mimi Sista Marieta Rafaeli, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi maisha yangu yote, mbele ya ndugu zangu mlioko hapa. Ninaweka mikononi mwako Mama Mkuu, Sista Euphrasia Mhila, nadhiri yangu ya maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa mujibu wa katiba ya Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote ninajitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu na kanisa. Mimi Sista Adelaida Basilei, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake.
Ninawaweka kwa moyo wote mikononi mwa Mungu muweze kumtolea sadaka ya nafsi zenu iliyounganika na sadaka ya Ekaristi.
Na sasa masista hawa wameweka nadhiri wanasimama na kwenda kuthibitisha kuweka sahihi kile ambacho wamekisema kwa maneno, wanakithibitisha kwa sahihi katika maandiko. Sasa tunaomba kila mmoja uje hapa altareni kwa ajili ya kuweka sahihi. Karibu. Kile ambacho walikuwa wamekisema kwa mdomo na kuthibitisha kwa maneno, ndio wao sasa wanatolea maisha yao yote kumtumikia Kristo na kumfuata Kristo. Na kweli hata mavazi yao vile wamesema, vile mnavyosema vimefanya duniani, ndipo mavazi yao ni damu ya Mwana-Kondoo, kujitoa bila kujibakiza, kumfuata Kristo. Tunathibitisha hilo, wanakaza uso wao kama walivyorudi kumgeukia Kristo bila kuangalia kushoto wala kulia. Wao ni Wakristo, wachumba wa Kristo. Sisi tunaalikwa tuendelee kuwaombea hawa Mwenyezi Mungu wapate kudumu katika viapo vyao ambao wameweka, bila kupepesa macho, wamwangalie Kristo, wakaze uso wao kama vile Kristo alivyokaza uso wake kuelekea Yerusalemu. Wao vile vile kuendelea kumwangalia Kristo, wakiishi maisha ya sala. Hayo Mhashamu Askofu Msaidizi aliyotuambia katika mahubiri yake, kuishi maisha ya sala ni mpango mzuri katika kumwamini Ekaristi Takatifu, kuishi maisha ya jumuiya bila kujengeka kwa namna yoyote.
Pokeeni pete hizi, maana mmeposwa na mfalme wa milele. Mwe waaminifu kabisa kwa mchumba wenu, mpate kuwakaribisha kwenye harusi ya furaha ya milele. Pokeeni taji hili lililo ishara ya taji ya utukufu mtakalovikwa mkibaki waaminifu kwa Kristo mchumba wenu hadi mwisho. Pokeeni